Kwamba Jemedari Saidi Kazumari ni analoya Nzopaka. Analoya Nzopaka hapendi mafanikio ya Yanga. Huo ni ukweli, lazima tuseme. Jemedari huwa anafurahi sana wanapofanikiwa Ubwela. Lakini wakifanikiwa wananchi, Jemedari roho yake huwa inakuwa sio kwatu, inajikunja. Anakunja sana Jemedari akiona mafanikio ya Yanga. Kwa hiyo na sisi tulisema afurahi atapigwa, asifurahi atapigwa. Wasidhani ile sare tulioitoa sisi kule baada ya kutufanyia manyanga, kutuingizia mavitu mengi kwenye mchezo, wakazani wametuwin. Hawajatuwin bado, kwa sababu huyo wanaomtengenezea mazingira Ubwela, sisi tunamuweza, tunamudu. Ubwela yupo kwenye 18 zetu, yani tunaamini tumchinje saa 2, tumchinje saa 3, tumchinje mchana, tumkimbize, tumsubiri alale. Ni sisi ndo tunafanya maamuzi kama wananchi. Kwa hiyo hakuna timu inaweza ikachukua ubingwa hii nchi zaidi ya Yanga, na ndio maana mpaka leo ukiangalia Yanga Afrika tuna makombe 30. Wengine hawa wanaofuata ni chini huko 20, 22, wengine wanaofuata sio matatu, moja. Ni sisi peke yetu ndo tumefika makombe 30. Tutashindwa vipi kuchukua ubingwa wa 31 akati tuna kila sababu? Tuna wachezaji bora, tuna makocha bora, benchi la ufundi, tuna viongozi bora, wanaweza kutengeneza mfumo mzuri wa sisi kushinda bila kubabaika. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba Jemedari Kazumari, nimemsikia Wilson Huruma, mimi huwa nawafuatilia wote kwa sababu tunakutana kila siku. Hawa ni watu ambao hawapendi mafanikio ya Yanga. Yanga anapoteleza ndio mioyo yao inakunjuka. Lakini nasema hawa watu muda wa kufurahi ni mchache sana wanao kwenye maisha haya, kwa sababu ukiichukia Yanga, Yanga ndio inafanikiwa. Yanga ndio timu inafanikiwa kwa muda mrefu kuliko timu yoyote. Watakunja mara ngapi? Mimi nawashauri wakunjue moyo, wafanye kazi yao ya uchambuzi.
Pengine tuangalie performance ya DGDR, anaonekana anaruhusu magoli kuliko msimu juzi ambapo msimu uliopita. Hili tatizo lipo wapi ama wewe unalitazama vipi?
Anaruhusu bao kwamba tumepoteza mechi au anaruhusu bao ngapi kwa ngapi?
Yaani performance yake yeye binafsi.
Hakuna yeye binafsi.
Licha ya kuwa na clean sheet
Timu zinashirikiana. Kipa hawezi yeye kudaka peke yake tu bila mabeki kusaidiana nao. Kwa kama goli tukifungwa Yanga Afrika, imefungwa timu, sio Diarra. Diarra, ukisema Diarra amefungwa, angalia anaokoa ngapi. Kama leo ameokoa hatari ngapi? Ndio maana nakwambia mchezo wa leo tusiuzungumzie swala la kuruhusu goli. Hii ni dabi, dabi ya Tanzania. Mtu karuhusu bao kwenye dabi utamlaumu vipi? Tungecheza na timu ndogo hapo kweli tungesema tumeruhusu. Hii ni dabi ndugu zangu, lazima muelewe hicho kitu. Dabi ya Tanzania imeamua. Diarra karuhusu goli moja na Singida na wao wameruhusu goli mbili. Nchi imefurahi. Kuna wengine wamefurahia goli la Diarra kufungwa, kuna wengine tumefurahia magoli tuliofunga ya Masalanga kufungwa. Kwa hiyo yote kwa yote sisi tumefurahi na tunasema hakuna kitu ambacho kimetupunguzia furaha siku ya leo. Tutaenjoy mpaka pale tutakapohakikisha kwamba tunatetea ubingwa wa 31.
Na tuzungumzie performance ya Prince Mpumelelo Dube, licha anaonekana kuwa anakosa magoli ya wazi, lakini anaonekana kuwa anakuja taratibu katika kukimbilia kufikia ufungaji bora katika ligi ya NBC Premier League.
Dube striker mzuri ni yule anayekosa. Striker anayekosa magoli ndio striker mzuri, kwa sababu anakosa lakini pia anafunga. Kuna striker hawezi kukosa hata kukosa. Sasa mimi Dube siku akikosa labda nitamlaumu Dube siku akikosa goli kama alilokosa yule bouncer wa Ubwela. Yule bouncer siku ile kakosa goli yeye na nyavu, hamna kipa. Dube hawezi kukosa pale. Yule ndo anakosa magoli. Lakini Dube anafunga, Dube ana assist, Dube hana goli la penalty kwenye hili taifa. Yanga Afrika hana goli la penalty Dube Prince. Ana goli ngapi Dube? Takriban goli 9 sasa.
Goli 9.
Ana assist zaidi ya 3. Ana assist
amesema kwenye goli 16 mpaka sasa hivi.
Ya, sasa huyu ni mchezaji ambaye hatakiwi kuzungumziwa kwa mabaya. Huyu ni mchezaji anatakiwa kuzungumziwa kwa mazuri muda wote, kwa sababu ndo mchezaji anawaongoza wenzake. Tuwaulize wale ambao wanakosa goli hapa na hapa, yule bouncer wa Ubwela mkamuulize kwa nini anakosa magoli. Kuna malasta kule wale wacheza lege wale kule Ubwela wale, kawaulize kwa nini wanakosa magoli. Lakini huyu Dube msimuulize, ni kumkosea adabu mchezaji kama huyu. Huyu anatakiwa aulizwe kwa mafanikio, wewe unawezaje kufunga magoli yote haya?
Stephane Aziz Ki jana amefunga ndoa, lakini leo ameamua kuja kuwatumikia wananchi. Mna kauli gani ambao mnaweza ujumbe gani ambao unaweza kufikisha kwake?
Kwanza sisi Stephane Aziz Ki kwanza ni furaha ya wananchi. Unapozungumzia Stephane Aziz Ki ni furaha ya wananchi moja kwa moja. Na yeye mwenyewe furaha ya Aziz Ki ni kuwaona wananchi. Sasa kama yeye anapenda kuwaona wananchi, anapenda kucheza mbele ya wananchi, Amesema yeye hakubali kukosa mchezo kwa sababu ya harusi. Amecheza mchezo huu, anakwenda kufurahia tunda lake nyumbani kwake. Ameoa. Sawa. Kwa hiyo Aziz Ki anaweza kutenganisha ndoa na kazi. Ni muda mchache tu amefanya kazi, anarudi kwenye ndoa yake. Kwa hiyo tunampongeza kama mashabiki na tunasema huyu sisi ni mchezaji ambaye tunampenda na tunatamani kuwa naye miaka yote. Stephane Aziz hapo hapo. 2-1 kwa maana yake ni 2-0 na pointi 6. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuweza kuchukua pointi 6 kwenye mchezo mgumu nambari 1 wa Tanzania NBC Premier League.
Turejea alichozungumza mchambuzi wa soka nchini Tanzania Jemedari Saidi, ambaye yeye amenukuliwa akisema kwamba nyie ni ndugu, kwa hiyo mnapokutana Singida na Young Africans, Yanga anaokota pointi kama aliziweka.
Hapa kuhusu bouncer, ni goli yenyewe ilikuwa ya penalty. Chuma kinafunga magoli open, watu wanacheza kabisa kwenye mfumo. Mtu anafunga goli, amwandiki. Hutaki niwaambie, mtu anatoa assist 7. Yupo striker wa namna hiyo.
Basi Godi utawa mimi naona utamuua Godi, mwache.
Alafu nyie
Sawa, la mwisho mashemeji jamani,
Mashemeji tuna majambo.
hawai harusi.
tumzungumzie walau kidogo performance ya Pacome siku ya leo, kwa sababu wengi wamedhihaki, wanasema Pacome leo
No, sikiliza. Kitu kimoja, kaa subiri.
Siku mbaya kazini.
Siku mbaya kazini.
Wewe ukubali.
Wanasema leo mbaya kesho.
Nzuri. Nani amjui Pacome?
Inna ma'al usri yusra. Nani asemjua Pacome?
Siku mbaya kazini ipo.
Ukisema umjui, tuna kila mechi tunarudia. Kama amekufunga tunamjua.
Umjui? Nani amjui? Hawamjui Pacome?
Wanamjua basi.
Wanamjua. Hapo nyie kawaambieni.
Wanamjua. Shemeji, wae mjomba, twende mjomba.
Ngoja Mzize.
Shemeji Godi kaongea sana, wewe hujaongea chochote kwa sababu wewe sio muongeaji, mwimbaji, basi fanya shairi kidogo tu.
Clement goli 10.
Ana goli 10. Mzize. Nani anasema kuna mtu
Watu hawataka kuandika hayo makala. Kwa nini?
Kwa hiyo salamu ya tarehe 8 mnasemaje?
bwana mnipe shairi la Mzize.
Akianza namba 9 ni lazima awalize. Nyevu anazitikisa ni Clement.
Menti Mzize goli 10 hizo.
Goli 10 kafikisha.
Ligi Kuu Tanzania
Kama unampenda Mzize makofi matatu juu.
imetatu juu.
Kumau, salamu ya tarehe 8 kidogo tu, salamu ya mnawaambiaje majirani zenu?
Salamu ya tarehe 8.
Mbona una haraka?
Tunahesabu, sikiliza, 1 mpaka 10. 1. Tunaanza.
Moja,
Yanga inavutia ndo klabu namba 1.
mbili,
Makombe tutachukua mpaka watu kubali.
tatu,
Uwanjani tukiingia si chini ya goli 3.
goli 4,
Kama wao wanabisha walete timu waone.
5,
Inanikumbusha mbali tuliwakanda goli 5. Ya nini kuficha ficha tuliwafunga madunduka.
6, 7,
Mpira wa nchi Yanga pekee ndo baba.
8,
Kama wao wanabisha tukutane tarehe 8.
9,
Hapo ndo anapojua Yanga inatikisa.
10.
Wewe ukimuona koro mpige hata nani kwa
Mzize. Sio.
sio.